Tafuta namna gani tunaweza tukafika kule ambako tunatakiwa kuwa. Anatafuta aone tumeingia kwenye nchi ya maziwa na asali. Anaitafuta kuona tunahama viwango vya chini kutoka kwenye low profile twende kwenye higher profile. Na ndiyo kazi ya viongozi wa nyakati zote, kuwahamisha watu kutoka viwango duni kuwapeleka viwango vilivyo bora zaidi, iwe kwenye familia iwe nje ya familia. Haleluya. Sasa huyu ambaye anaitwa kuwa taa, anaitwa kuwa nuru, ambaye ametangulia mbele yetu, maandiko anasema nitampiga ili walioko nyuma yake wasiweze kwenda mbele. Sasa unaweza ukaelewa wakati mwingine tunapozungumza kwa habari ya familia, unaweza ukaelewa namna gani ambavyo misukosuko inatokea kwenye ndoa, inalenga nini kabisa. Inatokea misukosuko kwenye ndoa inalenga nini? Unaweza ukaelewa kwa nini kinalengwa kabisa. Hawa ni madereva wana watoto watano, ni madereva wana watoto wanne, ni madereva wana watoto wanne. Wao ndio wamekaa kiti cha mbele, ndio wanaoendesha hiki chombo. Alafu ghafla hao wanapigwa risasi. Hao waliokaa kiti cha nyuma hawana future. Future yao inakufa kabisa. Na adui anajua hao waliokaa kiti cha nyuma, neema iliyoko juu yao, kama hawa madereva watakaa kwenye nafasi yao, anajua miaka 5, miaka 10 ijayo watamwadhibu kwa kiwango gani. Kwa anawatengenezea namna ya kuwa block kabla hawajafika pale walipokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Waza juu ya mnadhiri yoyote, fuatilia historia yake, utaelezwa namna alivyozaliwa, mazingira aliyokutana nayo, watakueleza kabisa kwamba kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki, hata mimba yake ilitaka kutoka, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Utaelezwa historia nyingi nyingi tu ngumu ngumu. Kwa nini? Alibebeshwa taa ya wengi, kwa lazima ahakikishe kwamba huyu mtu adui anahakikisha huyu mtu anaondoka. Na ndio maana ni muhimu sana kuwaombea watu ambao Mungu amewaweka mbele yako kuweza kukuonyesha mahali pa kwenda. Ni muhimu sana kwa sababu vita yao sio ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.